Basi naomba tuweze kuomba kwa sababu ya neno la Mungu na pia ili tuendelee kumkaribisha mnenaji wa siku ya leo, na tufunge macho yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa nafasi ambayo Mungu umetupatia katika ibada hii ya siku ya leo. Bwana, tukushukuru kwa sababu ya mnenaji wa siku ya leo. Asante kwa sababu ya watumishi wako. Asante kwa sababu ya kanisa kwa jumla, walio nyumbani, walio katika sehemu mbalimbali. Tunaomba baraka nyingi iweze kuwafikia kwa ajili ya neno lako. Paka na mafuta ya Roho Mtakatifu mnenaji, ili anaponena akanena na upako wako, na Bwana Mtakatifu uibariki mioyo yetu. Asante kwa sababu ya nafasi kama hii, tupe hekima na maarifa ili tunaposikia tuweze Kristo kupata Jehova neno lako kwa njia unaofaa. Twakuheshimu tukisema asante, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kwa hivyo ninamkaribisha mnenaji wetu siku ya leo. Karibu mchungaji, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni asubuhi ingine njema ambaye Bwana ameandaa ili tuweze kushiriki neno la Mungu siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa majina yangu naitwa Mchungaji John Kiptoo wa Kapkoros Full Gospel Churches of Kenya, Eldama Ravine LCA. So nashukuru Mungu siku ya leo kwa fursa huu ambaye Bwana ametuandalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa kushiriki ama tushiriki pamoja neno la Mungu ambaye Bwana ametuandalia siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno ambaye tutasoma ama tutajifunza ni kwamba Mungu na kanisa lake. Mungu na kanisa lake. Mungu ni mwanzilishi ya kanisa na kanisa ni mali yake Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tutasoma neno katika Biblia yetu ama katika maandiko ambaye iko katika Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka 7. Tasoma. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lisiti kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketee. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumesoma neno la Mungu ambaye Kristo mwenyewe alinena na kanisa lake, akanena na wanafunzi wake, na akatoa mfano huu kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na kanisa ambaye ni mimi na wewe ndiye tu matawi. Na akaendelea kusema kwamba Baba yake ndiye mkulima, yeye ndiye ni shughuli ya Mungu kusafisha kanisa. Mungu mwenyewe ni kazi yake kusafisha kanisa. Yesu akasema kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli na sisi tukiwa kanisa ni tawi lake Kristo. Mungu Yesu mwenyewe ndiye anatoa maji ama anatoa chakula ya rohoni kutoka kwa Baba yake ambaye ni Mungu mwenyewe. Na mwenye kazi, mwenye anashughulika na hii kazi ya kuosha na usafishaji ya kanisa ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitazama hapa Akaendelea kusema, kuendelea hapo chini, na akasema kila tawi lililo ndani yake ambaye haizai matunda, Mungu huyo mwenyewe. Hapo mbili akasema kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha, ili lisiti kuzaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila tawi iliyo kabisa katika Kristo ambaye azai matunda yake, azai matunda inayostahili uokovu ama isiyostahili toba, Mungu mwenyewe ndiye anayetoa. Bwana asifiwe sana. Chua saa zingine watu wanaweza fikiria kwamba ni wakati mtu anapofanya mambo yake na kufanya kinyume na neno la Mungu na kupuuza masharti ya Mungu, Mungu akikasirika, ni Mungu mwenyewe anayetoa mtu. Akaendelea kusema kwamba na lile tawi ambalo lizaalo matunda, huyo husafishwa ama anafanyia pruning. Mungu anaosha na anasafisha ili istahili kuzaa sana na kuliongezea chakula na kuongezea na rutuba ili liweze kuzidi kuzaa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa, siku ya leo tunapotibitia katika changamoto hii ambaye ulimwengu mzima wanaumia, wanaukua, upande wa usunguni, kila mahali katika ulimwengu huu watu wanaumia, wameumia, wengi wameanza kufikiria mambo ingine na mambo mengi ambaye wanajiuliza maswali mengi sana. Jambo moja ambaye nataka nitie moyo mwaminio yoyote, kila Mkristo ambaye amesaliwa mara ya pili, kila mwaminio asiwe na wasiwasi, maana Kristo mwenyewe ndiye anayeshughulika. Yesu akasema kwamba kila tawi lililo ndani yangu ambaye haizai matunda, Mungu mwenyewe anaiondoa na kutupa. Bwana asifiwe sana. Na kaendelea hapo tatu, akasema kwamba ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliyowaambia. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ndiye anayetufanya tuwe safi. Wakati ule tuliposaliwa, tulisaliwa chini ya dhambi na tukawa watu ambao walistahili kufa. Hatukustahili kuishi hata kidogo, maana ya maovu yetu ambayo ilikuwa imezidi. Mungu kwa upendo wake wa ajabu na upendo wake wa iliyozidi kiwango, tukahesabiwa haki bure kwa njia ya neema na kwa njia ya wokovu ambayo inapatikana katika Kristo Yesu. Yesu alipojitolea ili aweze kuokoa mwanadamu, ndiposa ukaokolewa bila sababu, bila kuwa na neno la kusema ati ulifanya hii ndio ukaokolewa. Ni neema yake Mungu peke yake ikakufanya uishi, ikakufanya uwe mtakatifu, ukahesabiwa kuwa moja ya watoto wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe ukiwa katika ulimwengu huu ambaye imelewa kama mwenda simu ama imelewa kama mlevi, inaelekea kuanguka, ndugu, katika jina la Yesu, jipe moyo, be strong brother, usikufe moyo. Wakati wengine wamekosa matumaini, tunaye yule ambaye anayetushikilia. Maana Yesu akasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na sisi ni matawi. Bwana asifiwe sana. Akaendelea akasema kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi fanya chochote. Kwa hivyo hatuwezi fanya chochote kama tuko katika Kristo. Hata watu wakijifanya chenye wanajifanya, hekima na maarifa, tukiangalia hii jambo la corona saa hii, waliokuwa matajiri wako sawa na wale maskini. Hakuna aliye saswa na hii ugonjwa. Either ni mtajiri, either ni president ama nani, wote wako chini ya mamlaka moja. Bwana asifiwe sana. Na jambo hili kanisa, usikuwe na wasiwasi. Paulo, kuna neno Paulo alinena siku moja, akasema kwamba jengo hili letu likiharibiwa, tunaye jengo moja ambaye Bwana ametuandalia. Bwana asifiwe sana, ambaye tutaenda kurithi na tutaenda kufaa hiyo mwili. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema msiogope yule aliye na uwezo ya kuua mwili tu, lakini akasema ogopeni ule aliye na uwezo baada ya kuua mwili ana nguvu ya kutupa mwili ama nafsi ama uhai katika jehanamu. Bwana asifiwe sana. Hii na mambo ya kufikiria Kama dunia imeisha ama kukosa matumaini kwa hii ulimwengu, haistahili sisi tukiwa kanisa tukose matumaini. Tunaye matumaini kwa maana Yesu alishinda yote. Bwana asifiwe sana. Naye Yesu akasema kwamba msiogope, maana mimi niko pamoja na nyinyi. Na aliendelea kututia moyo tukiwa kanisa. Siku moja Yesu akamwambia wanafunzi wake, msiogope, maana niko pamoja na nyinyi. Akamwambia mamlaka yote nimepewa mbinguni na hata duniani, na akasema ninawapeni hiyo mamlaka. Kwa hivyo sisi tukikaa katika Kristo Yesu, tukikaa katika ile mamlaka ambaye Bwana ametupatia, hatutaangamia. Bwana asifiwe sana. Yesu akaendelea hapa chini ine akasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Yesu alinena na kanisa na akatuambia kwamba hatutaweza fanya lolote, hatutaweza peke yetu kwa mawazo yetu, hatuwezi fanya kitu kwa mawazo yetu. Mambo ya wokovu, mambo ya uzima, ndugu na dada yangu, si jambo la si mambo ya elimu na ama mambo mengine. No, ni neno la Mungu, ni Mungu peke yake. Sisi tukiwa kanisa tujiwachilie mbele za Mungu, tunyenyekee, tukubali vile Mungu anavyotaka sisi tuishi ili tuweze kushinda hii mambo katika jina la Yesu. Kanisa, siku hii, wakati huu kuna hii changamoto kiasi hii, ndugu yangu, dada yangu, usiwe na hofu, maana Yesu aliwahi shinda vita hii katika jina la Yesu. Wakati Lazaro alikufa, wandugu zake ama dada zake wakaanza kulia, oh, kama ungekuwa ndugu yetu angekufa. Yesu akawaambia msiogope, hata na sasa. Akauliza, je, mumeweka wapi? Kasema tumefunika huko. Yeye akaenda, watu walifikiria pengine anaenda kuomboleza tu. Alipofika huko akasema ondoeni jiwe. Wandugu zake ama watu wale walikuwa pale wakasema pole, unajua saa hii ameosa, imekuwa ni siku 4. Yesu akasema nimesema toeni jiwe. Jiwe ilipotolewa, Yesu akaita kwa sauti moja, kasema Lazaro ondoka. Naye Lazaro aliamuka na akaondoka. Yesu akasema fungueni sanda, na yeye akafunguliwa na akaishi tena. Bwana asifiwe sana. Hata wakati huu tunapoona mambo imeharibika hivi, bado tunaye matumaini katika Kristo Yesu. Hapa Yesu mwenyewe akasema yeye ndiye mzabibu wa kweli, naye baba yake ndiye mkulima. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi tumehesabiwa ama tuko katika mikono iliyo salama ambaye ni mikono ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Na tukijaribu kurudi nyuma kuangalia hata hii mambo ambayo tunaambiwa tukae katika vyumba vyetu, ama tulipoambiwa na serikali kwamba tusifungue kanisa ama tusiabudu katika kanisa pamoja. Kwa hivyo si sisi wa kwanza. Nikijaribu kutazama ule mtu wa kwanza kutengwa na Mungu, kuambiwa kwamba aingie katika chumba chake na kujificha, mauti ipite nje, ni Nuhu mwenyewe. Wakati Mungu alipokairi katika Mwanzo 6, Yesu Mungu akasema kwamba haingekuwa vema ni muumbe mwanadamu. Nuhu akaona fema, akapata kibali mbele za Mungu. Mungu akamwambia ingia chumba chako, jenga safina, ingia wewe na jamii yako. Nuhu aliingia nyumba yake Mungu ama hiyo safina na akafuata masharti ya Mungu, na mwisho aliokolewa na jamii yake. Bwana asifiwe sana. Na wakati maiti ama mauti ilipoingia katika nchi ya Misri, wakati wana wa Israeli walipotaka kutoka, Mungu akawaambia wana wa Israeli, chinjeni mwana kondoo na mujitayarishe, maana nitaleta kifo katika taifa nzima ya Misri. Mungu ama Waisraeli walitii na wakakubali kufanya hivyo, na walipofanya hivyo wakaingia nyumba yao, wakaweka damu ya kondoo katika milango yao, na wakati mauti ilipopita nje, wana wa Israeli walikuwa salama. Wale waliokuwa nje walilia, waliomboleza, maana walipoteza watoto wao. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, katika jina la Yesu, tunapoambiwa tukae katika manyumba yetu, sisi si wa kwanza. Tukiambiwa tufanye chenye tunaambiwa na serikali, Tufanye hivyo hivyo, maana Mungu hawezi akatuma malaika leo akuja asimame hapa na aseme atangaze mambo. Mungu anaweza tumia serikali, anaweza tumia watumishi wake, anaweza tumia madaktari, kwa maana wote ni watumishi wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kanisa, siku ya leo nataka nikutie moyo kwamba Yesu alipokuwa akiendelea kuongea na wanafunzi wake alinena mambo mengi sana. Hapo tatu akasema, mmekuwa safi kwa sababu ya neno ambayo nimewaambia. Kwa hivyo jambo ambayo ni ya kututakasa sisi, ama ni neno jambo ambayo itatufanya tuishi ama tuwe na matumaini, ni kwamba Yesu mwenyewe ndiyo neno la Mungu. Yesu mwenyewe ndiye anayetusafisha. Bwana asifiwe sana. Wakati moja ama wakati huo Yesu alipokuwa akiendelea kuongea na wanafunzi wake, hapo sita akasema kwamba mtu asipokaa ndani yangu utupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kutupa motoni yakateketee. Saba akasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa hivyo. Hivyo utukufu wa Baba yangu kwa vile msaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia hata na wale wa ndugu zetu ambao walitutangulia, kina Nuhu, kina Ibrahimu na watu wengine ambaye walitutangulia, Bwana alipowaambia wafanye chenye waliambiwa, walifanya hivyo na walifaulu kwa maisha. Mtu mwingine ambaye aliponyoka ama aliokoka ni Lutu mwenyewe. Wakati Mungu aliambia amuka na uelekee katika ama utoroke katika Sodom na Gomora, alitii na akaondoka. Na ule mtu ambaye angeweza kutii, yeye alitazama nyuma, ambaye ni mke wake Lutu, na akakauka akakuwa chumvi ama mlima ya chumvi. Kwa hivyo mambo ya kutii, utiifu, neno la Mungu inatuambia kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hivyo ndugu zangu, Yesu akasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na baba yake ni mkulima. Mungu mwenyewe anaosha kanisa lake. Mzabibu, nikijaribu kutazama katika kabisa, mzabibu ni kanisa lake Mungu, naye Yesu ni pamoja na sisi. Yesu akasema hapo number 5, verse 5 akasema, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sisi ni moja pamoja na Kristo. Sisi ni moja, sisi ni mwili, ni moja pamoja na Kristo. Biblia inatuambia katika Petro ya kwamba Kristo mwenyewe ni jiwe la pembeni ambaye kanisa nzima inakutania. Bwana asifiwe sana. Sisi Kristo mwenyewe ndiye source of life. Yeye ndiye neno. Katika Yohana 1:1 Biblia inatuambia kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno ilikuwa ni Mungu. Alikuwa kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilivyokuwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu neno ambaye ni Kristo, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno ilikuwa kwa Mungu. Na hiyo mwanzo na ama hiyo neno hili ambaye ilikuwa mwanzo ni Kristo. Tukiendelea kusoma hapo chini, kasema kwamba kuna mtu alitokea akakuja akashuhudia hiyo neno, ambaye ni Yohana. Alikuja akashuhudia neno hilo ambaye ni Kristo, akasema alifanyika mwili. Bwana asifiwe sana.
Na akasema hiyo neno ama hiyo nuru ilikuwa ni uzima ya watu. Kwa hivyo Yesu ametupatia uzima. Kanisa la Mungu. Tukirudi pale pale 15:7, Yesu akasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa anataka kutuhakikishia kabisa kwamba neno lake Kristo, ambaye ni Kristo mwenyewe, akasema nyinyi mkikaa ndani yangu, naye neno lake ambaye Kristo mwenyewe akikaa ndani yetu, huyo neno ama tukiomba lolote, maana Kristo akiwa ndani yetu hufanya kazi ndani yetu, anauisha nafsi zetu. Maana tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi yetu. Yesu akakuja akafufua, akatuinua tena, akauisha nafsi zetu ili tuweze kuishi tena katika jina la Yesu. Akauisha hata na nafsi zetu, hata na imani yetu ambayo ilikuwa imekufa, tukawa na matumaini tena katika jina la Yesu. Lazaro, watu wake walikuwa wamekosa matumaini ya kuona Lazaro tena, lakini Yesu alipoingia na akaleta ufufuo, akafufua Lazaro, kukaonekana, kukatokea tena amani, kukatokea tena matumaini tena katika jina la Yesu. Yesu akiingia ndani yetu, ama tukiwa na Yesu ndani ya mioyo yetu, naye sisi tu ndani yake, kuonyesha kwamba tumeshikanishwa pamoja na Kristo kwa kitu kimoja katika Mungu, katika Kristo Yesu. Damu yake imetuosha na tumehesabiwa haki bure kwa njia ya neema ya Mungu katika jina la Yesu. Kwa upendo huu ajabu, Mungu akatoa Kristo ili kila aminie aweze kuitwa mtoto wa Mungu na asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Tunaye uzima wa milele kwa sababu ya Kristo. Tunaye uzima wa milele kwa sababu ya neema ya Mungu ambaye tumekirimiwa na Mungu katika jina la Yesu. Kanisa la Mungu, ni siku nyingine mzuri ambaye tumepata kibali kuitwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo usikufe moyo, usiogope chochote, maana tukiogopa, najua saa ingine hofu ama kuogopa inaweza fanya mtu kukosa maisha ya, ama kukosa kuishi. Anaweza kujiwachilia akikosa, akiingiwa na hofu sana. Kwa hivyo ndugu zangu, usiwe na hofu hata kama hii ugonjwa iko. Mungu mwenyewe anaweza jua, anajua jinsi ya kuzima hii ugonjwa. Kazi kwake ni rahisi sana. Kwa hiyo hata tukitazama vile watu ama serikali ama wa sayansi vile wanasema hii ugonjwa watu wakijificha kwa muda, hii kitu itapita. Kweli itapita. Lakini ni kwa nini wanadamu hawajafanya hivyo? Ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kutoa katika jina la Yesu. Ukitazama Waisraeli walipotoka jangwani, walipokuwa jangwani, kukatokea ugonjwa. Hata kuna manyoka ambayo ilitokea kule jangwani. Mtu akaambiwa ukiumwa na nyoka utazame lile nyoka ya Musa. Watu wakienda kutazama ile nyoka akapona. Wale ambao walikataa kwenda kutazama walikufa. Na kukatokea ugonjwa tena ingine, akaua watu wengi sana, zaidi ya 20,000. Baadaye Mungu alisimamisha safari moja. Kwa hivyo Mungu akiingilia jambo, ni mambo inaishia mara moja. Inaishia within minutes. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kanisa la Mungu, uishi ukiwa na matumaini nzuri, usimame imara, ukuwe na matumaini katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati wa Israeli walipoelekea katika mtoni, kaangalia bahari ya Shamu, kaona hii ni kifo. Kwa kutazama nyuma, Waisraeli wa Misri wanawafuata nyuma, wakalalamika, wakalalamika. Mungu akamwambia Musa, ambia watu wa Israeli hawataona hawa adui zao tena. Na wakati huo Mungu akafungua bahari, ikakuwa ni barabara highway, watu wakapita na watoto wao na mali yao, wakavuka salama, adui zao wakangamia mtoni.
Kwa hivyo ndugu yangu, Mungu anaweza sababisha hata na hii corona aingie mtoni mahali anajua peke yake. Bwana asifiwe. Wa dunia mzima watu wakisema kulikuwa na ugonjwa kama hii na inaishi itaisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ndugu, unapokuwa nyumbani abudu Mungu, abudu Mungu vile unavyoabudu wakati ule mwingine katika jina la Yesu. Omba Mungu kwa na matumaini, funga chakula kama ni kufunga, ufunge chakula kama ni kufanya ibada yote vile umekuwa ukifanya nyumbani, kanisani, katika jina la Yesu. Kwa hivyo ndugu yangu, kwenda kumalizia, nataka nikutie moyo neno hili ambaye nataka nimalizie katika Mathayo 7, Matthew chapter 7 verse 7. Yesu akasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kila aombaye huyo hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Bwana asifiwe. Yesu alinena na kanisa akasema kwamba ombeni nanyi mtapewa. Siku ya leo umekuwa umeumia ndani yako, umeshangaa, umeshindwa, utapata mchungaji wapi ama utafanya nini? Acha nikuambie leo, kati Yesu siku moja akaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwengu mzima mkafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyowaambia. Bwana asifiwe sana. Akasema aaminie na kubatizwa ataokolewa. Bwana asifiwe sana. Na akasema, Yesu akasema, nimewapieni mamlaka hii bure, peaneni bure. Na Yesu akasema hapa, nikienda kumalizia, akasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata. Kwa hivyo tutafute Mungu, tuombe Mungu, tupelekee Mungu hoja za mioyo yetu. Pelekea ukiwa nyumbani, Mungu anasikia maombi yako, anakusikia vizuri. Yeye ni Mungu, yeye si kama mwanadamu, hana kikeuke, hana upendeleo. Ukinyenyekea mbele za Mungu, wakati unaenda kuomba mtu jambo, seme umefungukiwa mahali, unaenda kuomba mtu jambo ama pesa ama chochote tu ambaye umelemewa, kienda pale huwezi enda kwa ukaidi, utaenda kumuomba kwa kunyenyekea. Ukimnyenyekea mbele za Mungu, angalia ndani yako kwanza kwamba uko msafi, una uhusiano mzuri na Mungu, uwe umekuwa pamoja na Kristo, umeshikamana na Yesu. Ukimwomba chochote utapewa. Upishe mlango, Mungu akufungulie madirisha, afungue baraka zake, Mungu atakupatia. Bwana asifiwe sana. Nafurahia mama moja akamwambia Mungu, nipe mtoto mwanaume nami nitarudisha. Ujue Mungu ni mwaminifu. Wakati Mungu alipomwambia Mungu, nipe mtoto ambaye ni mwanaume ya kiume nami nitarudisha, Mungu alifanya hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Hana hakumwambia mchungaji wake, yeye mwenyewe alipeleka hoja ya moyo wake, maana yeye alijua kwamba ako pamoja na Mungu, akaelekeza mambo yake mbele za Mungu mpaka akaonekana ni mlevi. Watu wakamwambia, mchungaji wake akamwambia, putilia mbali ulevi yako. Hana akamwambia, mimi si mlevi, Kasema mimi nimemimina moyo wangu, roho yangu mbele zake Mungu. Mungu akakumbuka yeye kwa wakati wake, akampatia mtoto Samueli, akamzaa mtoto, akamlete mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati unakuwa na shida, wakati uko na changamoto mingi sana na uwezi pata mchungaji wako, simama na Mungu, omba Mungu, elekeza mambo yako mbele za Mungu, naye Mungu atakujibu maombi yako katika jina la Yesu. Simama imara katika jina la Yesu. Simama na huyu Mungu, naye Mungu ako pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Si mtu mmoja ambaye amesimama na Mungu, watu wengi sana. Hata siku moja Ibrahimu akamwambia Mungu, tazama ninaenda kufa, uzee imenipata. Hawa watu ambao wamesaliwa katika nyumba yangu watarithi mali yangu. Mungu akamwambia tazama, akachukua nje akamwambia tazama nyota. Akaangalia nyota hivi akaona ni mingi. Mungu akamwambia hesabu, akamwambia mimi sitaweza. Kapeleka mtoni akaangalia mchanga ya baharini, akamwambia uhesabu hiyo mchanga. Ibrahimu akasema mimi sitaweza. Bwana akamwambia watoto ambao watatoka katika viungo vyako watakuwa wengi kama mchanga, kama nyota ya angani. Kwa hivyo elekeza mambo yako kwake Mungu na Mungu atakujibu maombi yako katika jina la Yesu. Kwa hivyo ndugu, napoenda kumaliza, naenda kuomba na nataka nikuambie kwamba uwe na matumaini hiyo, uwe na hiyo nguvu, kuwa na uhusiano mzuri na Mungu na uombe Mungu kwa nguvu zako na kwa upendo wako wa ajabu, naye Mungu atakujibu maombi yako katika jina la Yesu. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Tuombe. Mtakatifu Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu siku hii ya leo. Umekuwa Mungu mwema, umekuwa msaada wetu katika maisha yetu. Umetuongoza Jehova tangu Mungu tulipozaliwa mpaka siku hii ya leo. Jehova, katika jina la Yesu, tunapoishi katika hii ulimwengu yenye iko mambo mengi, Bwana tunaomba Jehova, ninaomba Jehova kwamba uweze kutushika mkono na uweze kutuongoza Mungu kwa hii barabara ambayo hatujui Jehova. Mungu tunakungojea Jehova ili uweze kutuelekeza na kutupeleka katika jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu maana wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtakatifu. Uinuliwe Jehova katika jina la Yesu. Bwana, tia mioyo yetu Mungu nguvu ili tuweze kuishi na tuweze kukaa katika imani yako katika jina la Yesu. Bwana, ninakushukuru, ninakuinua. Wapendwa ambao wamekufa moyo, Mungu naomba Jehova uweze kutia nguvu katika jina la Yesu. Bwana ni asante. Hata na wagonjwa ambao wako nyumbani, walio hospitalini, wale ambao wameogopa hata kwenda hospitali kwa sababu wanahofia kwamba wataenda kufungwa. Bwana ninaomba Jehova uingilie kati Jehova ukawaponye katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana wewe ni Mungu. Uinuliwe Jehova, pewe sifa na shukurani Mungu. Shikilia Mungu kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Bwana ninaomba. Amen. Mungu na wabariki katika jina la Yesu. Amen.
Kwa hivyo wandugu zetu, tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno hilo na kwa sababu askofu wetu ako pamoja nasi. Nataka ni ili anene baraka kwa ajili ya maisha yenu mnapokuwa nyumbani na mnapokuwa mahali penu pa kazi. Tuna imani ya kwamba Mungu atafanya jambo jipya ndani ya roho zenu katika jina la Yesu. Kwa hivyo namkaribisha askofu wetu aweze kunena baraka kwa ajili ya maisha yenu, na ukiwa mgonjwa, ukiwa hali yoyote, una Mungu na uwezo wa kuleta baraka katika jina la Yesu. Kwa hivyo karibu askofu, ili uweze kutufungia kwa maombi katika jina la Yesu.
Haya, asante. Basi na shukuru Mungu kwa nafasi hiyo, na tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunasimama mbele zako na mbele za Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini ya kwamba tunapoomba kwa ombi letu, tukisema asante kwa ujumbe hii ya siku ya leo, na pia hata kwa neno lako Mungu, ndiye anatupa sisi moyo, anatujenga ili tuamini jina lako Baba. Tunawakumbuza watu wengi hapa duniani Sisi tukiwa waaminio ambao tumeomba, tuna uwezo na mamlaka mbele zako, tukiombia watu yetu ambao ni nchi yetu Kenya, ambaye watu yako ulioumba unaishi katika nchi hii. Na tunaposimama mbele zako Baba yetu, tunakumbuka taifa letu kwa ajili ya yeyote ambaye inayotokea matatizo mbalimbali inayokuwa hapa duniani, sababu mwanadamu ni yule yule ambayo yeye anaishi hali ya shida mbalimbali. Na Bwana, shida zetu zote tunaleta mbele zako Baba, shida ya taifa letu tunaleta mbele zako Baba, upokea ili usaidie taifa hili. Tunalete wanadamu wote wanaoishi katika nchi hii. Mungu, wewe ndiye Mungu uliye na mamlaka kwa mioyo yetu na kwa uhai wetu ya milele. Baba, tunalete mbele zako tukiomba kwa imani, tukijua ya kwamba tunaomba Mungu aliye msaada wetu, atayetuwezesha yote ambayo inayotokea, inaweza kumaliza kwa nguvu zake kupitia jina hili Yesu mwana wa Mungu. Tunakushukuru tukisema asante. Asante kwa sababu ya afya. We ni Mungu wetu, Mungu wetu. Ni siku ya leo, ni siku ya mchana ambao tuko katika nchi yetu Kenya. Tunasema asante Baba, umetuwezesha usiku uliopita, nasi tumeamuka pema na tunasema asante. Na hata hivi Baba yetu, tunapoona jua na tunapoona mwangaza kubwa katika nchi yetu, tunasema asante. Nchi mbalimbali kuna na wale wanaishi katika gizani wakati huu wa leo, lakini Mungu utawasaidia kwa sababu wewe ndio uliumba mbingu na nchi, ukaumba wakati huu wa leo. Ni wakati mwingine wanalala kwa usiku na wengine wanafanya kazi zao mchana, lakini yote shukrani ni kurudia milele na milele. Viumbe vyote wanakushukuru, hata ndege wa angani wanakuimbia. Hata hivi leo tunasema asante Mungu, asante Mungu, utukumbuke kwa yale ametuamkie, ambaye ni ugonjwa unatuzunguka katika nchi hii, lakini tunaomba Mungu wetu kuhamisha yote katika jina la Yesu, na tunakemea nguvu zote za giza na nguvu zote za migonjwa inayotetemeza wanadamu. Mungu sima hiyo katika jina la Yesu. Tunashukuru tukiomba hata jamii yetu, hata serikali yetu tunaombea viongozi wetu wanayosimama pamoja nasi na tunasimama pamoja na hawa, tunawaombea, tunasimama na maombi tukiwaombea taifa letu, tukiwaombea ili waishi kwa amani na furaha na watu wote na jamii zote tunaombea wawe kitu kimoja, kwa sababu wewe ni Mungu uliwaumba hawa wanadamu. Unganiza kwa uwezo wako, unganiza kwa amani na upendo, na upendo wa kupendana bila matatizo, bila kuamusha buruko yoyote ya giza na ya ugonjwa na ya pamoja na furuko ya kuharibu watu wa kuuana. Mungu tunasema hiyo katika jina la Yesu. Sisi ni wanadamu na uliumba kwa mfano wako, na tunaomba Mungu kwa hayo machache, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu abariki. Asante.